Safi balozi, mambo ni kama hayo katika 89.2 FM radio yetu. Balozi, jinsi tunavyojua ni kwamba tunaingia katika ile segment pia ya Parliamentary Senate Updates ama Senate Updates kwa wiki hii iliyopita na mipango yenye Senate iko naye wiki hii katika masafa ya 89.2 FM nami John Ojimbi. Umejua balozi, Senate katika muktadha Senate ya Kenya ni bunge ya chini ya Jamhuri ya Kenya, yani the lower house, ha? Alafu Senate, balozi wangu, nakuta ya kwamba iko na wabunge ama senators 67, yani 67 senators, 47 kati yao wamechaguliwa moja kwa moja na wananchi kutoka katika zile counties za Kenya 47, 1 to 47, ha? Alafu kuanzia Mombasa 001 mpaka Nairobi 047, ha? Na kuna wamama pia 16 wenye wako nominated na political parties based on proportional representation, yani kulingana na nguvu ya kila chama, yani kama UDA is more powerful, kama ODM is more powerful, walitoa wanachama wengi kwa nomination ya women hawa kuenda katika bunge ya Senate. Alafu tuko na wawakilishi wawili pia wanaitwa wawakilishi ya vijana, moja mwanaume, moja ni mrembo, na wawakilishi wawili ya wenye wanaishi na ulemavu, yani persons with disabilities, pia moja mama, moja mwanaume. Na spika wa bunge ya Senate anaitwa the ex officio member. So hii inaleta namba kuwa 67, na wanafanya kazi nzuri. Bunge yetu ya Senate inafanya kazi nzuri kwa sababu kama hii wiki iliyopita waliguzia swala nzima ya counties na utumizi ya pesa, yani Senate probing counties over financial issues, na senators walisema ya kwamba wamesummon na wakapiga msasa magavana tu wengi kwa matumizi ya fedha katika counties na management ya funds katika counties. Mojawapo alikuwa gavana wa Nandi, Bwana Sang. Yanaulizwa maswali mengi tu sana kwa sababu eti bajeti yake ya department ya afya ilipanda na shilingi nusu milioni, to be precise 540,000 Kenya shillings. So ikaenda to 24.8 million. That means pesa iliongezwa pale. Senators are investigating a huge jump in employee cost from about 540,000 to 24.8 million kwa mambo ya wafanyikazi kule Nandi County. Na gavana wa Nandi Bwana Sang alidefend hii spending kwa namna gani? Alisema kwa sababu ya migomo ya madaktari katika kaunti yake ilibidi atafute temporary medical staff baada ya wafanyikazi wa afya kule katika kaunti yake kwenda katika migomo. Na katika kesi nyingine senators pia walipiga msasa gavana wa Baringo Bwana Cheboi Benjamin kwa ghost medical equipment, yani medical equipment gushi, it doesn't exist and hundreds of casual health workers, mamia ya wafanyikazi wa afya wenye hawajakuwa confirmed pale. Hmm? So hii ni shughuli mbili muhimu Senate ilifanya wiki iliyopita. Balozi, ni vyema kuelewa hivyo. So two important things, Nandi County governor alikuwa pale na Baringo County governor alikuwa pale, Bwana Kipsang for Nandi na Bwana Cheboi for Baringo County. Senate pia wiki hii iliyopita Umejua hii tunafanya kwa sababu Senate inafanya kazi yake ya oversight. Kazi ngumu kubwa sana ya Senate ni oversight ya county government. So Senate inafanya shughuli yake kama kawaida. Senators pia walipongeza sana Nairobi Water kwa kupea wananchi maji, na umejua this is in contrast kwa sababu maji inaua watu Nairobi, na upande hii Senate inapongeza Nairobi Water. Senators commended Nairobi City Water and Sewerage Company after it reported, ilireport nini? Improved audit rating, wali improved kwa macho ya auditor, na pia revenue imeenda kiasi cha 12.6 billion. Wameraise sana revenue Nairobi Water and Sewerage Company. Walisema kwamba hii improvement inaonyesha better billing systems. County, hii kampuni ya maji ya Nairobi imeadopt modernity, modern ways ya kucollect ama kupea bills of water to different clients, iwe ni individuals, residential houses, homes, hospitals and institutions, na financial management yao iko sound. Hiyo ni county waliguza pale, senators waliguza swala hiyo, na pia walidebate mambo ya sharing road funds with counties. Governors want 42% of the roads maintenance levy fund to go directly to counties. Governors wamesema ya kwamba, na Senate last week ilijadili hili swala, 42% ya hii tunaita road maintenance levy fund iende governors to the counties directly. Hii walijadili last week, na pia senators baadhi yao wana push ile scrapping ama itolewe, itupiliwe mbali ile kitu tunaita KeRRA na KURA, Kenya Rural Roads Authority na Kenya Urban Roads Authority. Some senators wanasema ya kwamba hii two bodies ya kumanage barabara katika kule mashambani ama nyanjani na barabara katika miji na jiji itupiliwe mbali na ipewe hii jukumu counties to control local roads. Senators pia wanajadili hii jambo na ni moto sana. Na hii ikifanywa itaona mabadiliko makubwa sana vile pesa za barabara inakuwa distributed katika Jamhuri ya Kenya between counties na national government. Wanasema ya kwamba counties watakuwa na nafasi nzuri sana ya kufanya nini? Ya kutengeneza mabarabara katika jiji na miji. In context, watu wa Nakuru pia wana, baadhi yao wako na mambo tu wanasema kuhusu barabara ya jiji ya Nakuru. So Senator wa Nakuru, mambo inakuwa pushed kwa muktadha hiyo. I don't want to narrow down kwa sababu leo na discuss mambo ya kitaifa. Senators pia walijadili ile swala ya kupea Thika Town city status. Thika Town iwe na city status. So Senate cancelled a public hearing related to the process of granting Thika Town city status. Wali cancel hiyo public hearing to a later date because this delay, Thika may have to wait longer to become Kenya's sixth city. So ndio hiyo watu wa Thika, wakati nyinyi matauni zingine mumejaa mapotholes, mumejaa magarbage, mumejaa miscorruption, sijui corruption hapa na pale, Thika wanakuwa wanataka kuwa the sixth city of Kenya. Kisii, where are you? Kisii, where are you? Nyeri, where are you? Kakamega, where are you? Ama naongea mbaya? Homa Bay, where are you? Thika ndio hiyo. Machakos, where are you? Ehe, Senate wanafanya shughuli zile zao. Senate pia walijadili new Senate bill on public appointments. A new bill in the Senate process proposes removing, kutoa nani? Kutoa 28-day deadline for vetting public nominees. Public nominees, Wako na 28 days wanafanyiwagwa vetting before. Umejua president ana appoint, parliament na Senate wana vet na kuapprove, eh? Alafu president sasa anaweka mtu awe kwa ofisi. Ni process kali sana. So Senate wamesema ya kwamba hii 28 day deadline wana propose itolewe pale. Sijui sasa wanataka iende juu ama iende chini. Tutafuata Senate proceedings this week, tutakuwa tunawa update hii next week. Supporters say, supporters wa kutoa hiyo clause ya 28 day deadline ya public nominees wanasema ya kwamba ama public appointees, supporters of this bill wanasema ya kwamba itapea parliament more time to properly vet nominees. Kuna ma nominees kwa sababu wanasema siku ngapi? Siku ya 28 ni kidogo sana. Umejua committee wanampiga msasa, bunge wanampiga msasa, bunge zote mbili, eh? Sana sana National Assembly. Sasa wanasema hii siku ni chache sana. Pia kumekuwa na political debate about parliament performance, performance ya parliament, eh? Performance ya parliament. Some senators are publicly criticizing parliament's effectiveness. Wanasema ya kwamba bunge kuu ya Kenya haifanyi kazi yake. Na unajua balozi, mtazamaji, msikilizaji, kazi ya parliament ama kazi ya National Assembly ama parliament, bunge zote mbili ikiwekwa pamoja ni kuwakilisha watu, yani representation, ku oversight national government na county governments respectively, na pia kuunda sheria, yani legislation. Kazi zake tatu muhimu. Some senators are publicly criticizing parliament's effectiveness. One senator said parliament is becoming the weak link in serving the people. Eti parliament, yani Senate na National Assembly imekuwa ile weak point kwa kuserve wananchi tukufu wa Jamhuri ya Kenya. Ni pia ni muhimu kwa sababu tunaangalia performance ya Senate over this last week. Kuna senators wenye tunaweza sema sana waliperform vizuri sana kwa last week katika bunge yetu, na wana trend katika politics ya Kenya wiki iliyopita na wiki hii over the weekend. Based on recent news coverage and debates, senators kama nani? Edwin Sifuna, seneta wa Nairobi, ana trend kwa nini? Seneta wa Nairobi ana trend kwa sababu aliongea openly kuhusu floods ama mafuriko kule Nairobi, na anasema shida hili imeonyesha failure kali kali sana ya Nairobi City County under the governorship of Johnson Sakaja. Madimples amefeli katika kazi yake. Edwin Sifuna amesema hivyo, na umejua Babu Owino pia kwa upande ile nyingine anataka kuwa seneta, wewe oje, anataka kuwa gavana wa Nairobi. Anasema pia huyu jamaa, Mr. Dimples, yani Mheshimiwa Sakaja, His Excellency, umeanguka kazini mpaka ukagawia national government kazi. Kazi. Kwani Kidero nini ilikuwa tofauti na Kidero? Hakugawia mtu kazi. Na ndio inasemekana kwamba gavana anatakikana kuwe manager kama Ojimbi hivi mwenye amesoma management. Yes. Kwa sababu unagawia mtu kazi aje na umepewa kazi na umepewa pesa, eh? So Sonko aligawa. Sakaja amegawa, Kidero hakugawa. So kwa governors zote wote tatu wa Nairobi, Evans Kidero wa kwanza, Sonko wa pili, Mbuvi, eh? Na sasa Sakaja. Sakaja na Mbuvi mumefeli. Unakumbuka hata under Sonko na jeshi, kuna jeshi, mwanajeshi mstaafu alipewa kumanage some parts of the city, if I'm not wrong. Jamani, jamani, jamani. So Edwin Sifuna spoke out after deadly floods in Nairobi, saying the tragedy exposes deeper failures in how the city is managed. Also, in political rumors about possibly joining different political functions, akaja Senator Sifuna inasemekana ako na maongeo na upinzani. Ako na maongeo ya upinzani, na amesema kwamba vyombo vya habari zinasema kwamba Sifuna in quotes anasema "I'm ready for dialogue," ili nifanye kazi na upinzani. Yeye pia akiwa Secretary General ya ODM, hii inamfanya one of the most influential opposition voices. Umejua koti ilisema ya kwamba pana, hapana, ngoja, ngoja. Umejua Omanyo is in acting capacity, Mheshimiwa Omanyo is in acting capacity, lakini Seneta Sifuna ndio bado bona fide SG, Secretary General, katibu mkuu yani wa chama cha Orange Democratic Movement. Seneta mwenye pia ana trend ni Seneta Dan Maanzo wa Makueni County. Ana trend kwa nini? Reveal that the opposition is preparing strategies to prevent election rigging next year. Eti sisi kama upinzani mambo ya kutuibia kura ni no. Na tunaweka mikakati. Swali kuu ni kwamba hata Baba Raila Amolo Odinga aliziweka mpaka, alikuwa mpaka kwa hewa huko. Baba alisema tutakuwa zingine tallying station nyingine itakuwa huko kwa hewa. Hey, jamani, eh? So cha muhimu ni kwamba Dan Maanzo, seneta wa Makueni, amesema ya kwamba wanafanya nini kama upinzani, wanaweka mikakati kuhakikisha ya kwamba hakuna wizi wa kura, especially the presidential votes in the year 2027, yani next year August elections. Comment zake imefuel ama imeamusha debate ya mapema kwa uchaguzi ya 2027, yani preparation towards the election ya 2027. John Methu, kijana mwenye achani nywele, kijana mandevu, huyu ni Nyandarua Senator John Methu. Yeye ame criticize parliament strongly, eh? Ame criticize parliament strongly, ametoa parliament makosa, na akasema kwamba inakuwa weak link in serving the people. Kumbe ilitoka kwa John Methu, seneta wa Nyandarua, kijana mdogo. Na remarks zake ilitokea wakati kulikuwa na heated political debate over corruption and accountability in parliament. Inasemekana kwamba bunge yetu ile brown envelope inatembea, tea time, lunch time, 4 o'clock time, hii brown envelope inatembea kutembea. So wabunge hawafanyi na senators hawafanyi kazi yao ile ya oversight, kuangalia vile pesa ya wananchi inatumika katika national government budget cycle na katika wapi, katika kaunti zetu. Parliament imekuwa corruption den na accountability katika bunge ni mbaya. So John Methu ana trend kwa sababu hayo. Tukivuka mpaka Tana River kule, Tana River tunapata wakili shupavu John, anaitwa nani? Mungatana Danson, eh? Mungatana Danson amesema kwamba gavana wa Tana River, Nilimpigia simu mimi kama Seneta Danson Mungatana. Umejua Mungatana, mwenye amjui, is very controversial, this guy. A lawyer by profession, very controversial. Amesema ya kwamba called on the Tana River governor to cancel a planned Canada trip, arguing it is unnecessary spending. Canada unaenda kufanya nini? What are you going to do in Canada? Cancel that trip. Na akasema, akachukua simu akaweka kwa masikio na akasema, "Halo bwana gavana." Anaitwa Bwana Dado, former military officer. Bwana Dado, Ali Dado, Hii trip ya kwenda Canada umepanga kwenda kufanya nini? Akaelezwa, akaelezwa. Mnaenda na nani na nani? Akaelezwa, akaelezwa. Siku ngapi? Akaelezwa, akaelezwa. According to me, kama mwenye amepewa jukumu ya kuoversight hii county kama senator, cancel that trip kwa sababu it is misuse of wananchi's fund. Hii imefanya Danson Mungatana, as we speak this morning, ana trend sana katika Jamhuri ya Kenya. Na maseneta wengine, nyinyi wenye kila mahali gavana ameenda uko hapo, kila mahali gavana ameenda uko hapo. Wewe unamuoversightingi gavana siku gani? Eh? When do you oversight your governor? Na hii inakuja wakati Senate inaendelea kulink mambo ya oversight kwa counties nyingi sana over county spending, especially county in question. Dan Mungatana ashaongea, so kama seneta wenu hajaongea, well and good. Nakuru seneta pia aliongea over ile wiki ingine akasema ya kwamba hey, Nakuru, Mama Tabitha Karanja Keroche aka aliongea akasema ya kwamba Nakuru pia iko dosari. Nitapakua pakua hiyo, nitakuletea. Karungo Thang'wa, huyu ni gavana wa wapi? Gavana ya wapi huyu? Kiambu, eh? Kiambu. Ana trend kwa nini? Na hii kwanza imeenda viral, na yeye amesema ya kwamba zaidi ya watu 500 wenye apply for single photographer job in his office, eh? Amesema ya kwamba alitangaza katika mitandao, nataka photographer katika ofisi yangu. To his dire shock, zaidi ya watu 500 wali apply for this job of being a photographer katika ofisi ya senator. Hii inaonyesha kwamba there is high unemployment in the county of Kiambu and Kenya at large. The story sparked discussion about youth unemployment in Kenya. Kwa nini Karungo Thang'wa ana trend? Kwa sababu ameenda viral, revealing over 500 people applied for a single photographer job in his office, na hii inaonyesha kwamba kuna high rate of unemployment katika Jamhuri ya Kenya. Balozi wenye wamegonga vichwa vya habari katika Senate proceedings last week ni Edwin Sifuna, seneta wa Nairobi, juu ya floods response and political realignments, na Dan Maanzo, 2027 election strategy to avoid rigging, John Methu, criticism of parliament being a weak link kwa mambo ya kuserve wananchi, Danson Mungatana kwa kucancel kupiga county boss wa Tana River kucancel trip to Canada, citing county spending oversight na mambo ya misuse of resources ya wananchi, na Karungo Thang'wa viral job application yenye imeattract zaidi ya applicants 500. Hiyo ni Senate updates katika muktadha wa 89.2 FM. Hustle yetu ikiwa ndani ya mitambo ni John Ojimbi.